Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo amechangia shilingi milioni 3 kwa ajili ya kukarabati kanisa Katoliki Kigango cha Rukwa katika kata ya Udinde wilayani Songwe. Mulugo amechangia fedha hizo za kununua mabati wakati wa ibada ya misa iliyoambatana na harambee ya kuchangia ukarabati wa kanisa hilo, ambapo amesema kuwa ataendelea kuhamasisha ili fedha hizo zinazohitajika kwa ajili ya ukarabati wa kanisa hilo zitimie, ambapo zaidi ya shilingi milioni 15 zinahitajika.
Baba Francis, asante sana kwa kuanzisha hii harambee. Ulikuta kwenye WhatsApp nikakuandikia, ukaniandikia message nikakujibu. Hivi ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo. Tumesaidia mambo mengi sana huko nje na Rukwa. Leo kama naona wana Rukwa mnaanza kujenga kanisa yenu wenyewe, kwa nini tusiwasaidie? Sisi tuko tayari kuwasaidia na mimi niko tayari kuhamasisha mpaka hili kanisa liezekwe. Na namuunga Baba Francis. Namuunga mkono Baba Francis. Tusifanye jambo la kuishia miaka 5. Tujenge kanisa kwa geji 28. Mimi nimechokoza tu. Ukiezeka bati la geji 30, baada ya miaka 5 linatoboka. Jepesi sana. Ndio maana mnaona shule za msingi tunajenga, zahanati, sekondari, kote majengo ya serikali siku hizi tunatumia geji 20 ngapi? 28. Jengo lolote. Sasa kanisa kubwa kama hili, hili jengo ni hekalu la kuishi miaka 40. Tazameni juu hapa, hii geji 28 mnayoiona. Hii ni geji 28. Kanisa hili limejengwa mwaka 1978, miaka 45 ndipo tunataka tutoe tuwezeke tena. Sasa tukiweka leo 2023, miaka 45, nataka niwaambie polepole tutajenga, lakini tujenge kitu kikubwa. Na mimi naomba nirudishe mawazo ya Baba Paroko kwamba kweli tuende na mawazo hayo kwamba tujenge kanisa geji 28. Tujenge kitu kikubwa. Mengine ya kumalizia malizia hiyo tutamalizia tu. Hata mimi leo nataka niongeze tena milioni 1 nyingine. Kwa hiyo naahidi ndani ya mwezi huu mwishoni nitaleta tena milioni 1 iongezee penye milioni 2, jumla kama milioni 3 hivi eti. Hey. Na mimi kwa sababu leo nimeona mwenyewe kwa matendo, na mimi ndio mhamasishaji wa kwamba tujenge geji 28. Nitaenda kuwachanganya changanya kina Tadeo huko Mbeya huko na kina Fabi. Fabi si yuko wapi hapa? Nitaenda kuambia waongeze kipato kidogo ili tufikie ile geji ngapi jamani? Mimi Baba Paroko kwa nafasi nilionayo, na mimi ni mfanyabiashara pale Mbeya mjini, yaani mimi kukopa bati likaja kazi ikaendelea, hela ikaja baada ya miezi 2, watanikubalia tu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kama nilivyosema. Mimi jamani ndio kanisa langu hili. Hata nikifa maiti itakuja hapa. Watakuja wageni wengi hapa, hata waziri mkuu atakuja na wabunge wenzangu. Lazima waje waone kwamba huku ndio kwa kina Mulugo. Waje wakuta kanisa ni imara. Na nataka niwaambie, baada ya kuwezeka uchangiaji hauishi. Tuendelee. Wale mnaobarikiwa kuvua samaki mnapata, mnaoenda sasa kupata madini mnarudi mnapata. Limeni sana ufuta mwaka huu kwenye stakabadhi ghalani mtapata hela, lakini Mungu ataleta mvua, Mungu ataleta jua kiasi, Mungu atakupa afya, Mungu atakujalia. Mtolee Mungu ulicho nacho ili uweze kubarikiwa. Amen.
Mchango wako ambao umesomwa hapa umeonyesha kweli kuwa baba wa Wanarukwa, umeonyesha kweli kuwa mtoto wa Wanarukwa, na umeonyesha kweli kuwa Mwanarukwa kwa mchango wako huo mkubwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.